Stori kubwa ambayo ina trendi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni stori ya Harmonize baada ya kumwanika mtoto wake ambaye amezaa na mwanamke mwingine, yani sio Sara ambaye amefunga naye ndoa. Kwenye mitandao ya kijamii sasa, hii ndio story ambayo ina trendi sana kwa sasa, kila mtu amekuwa na mtazamo wake kutokana na kile ambacho amekifanya Harmonize baada ya kufanya uamuzi mgumu wa kumexpose mtoto wake ambaye alizaa na mwanamke mwingine mwaka mmoja na miezi 7 iliyopita, kabla hata kuingia kwenye ndoa na Sara. Harmonize amekuwa na dukuduku hilo kwa muda mrefu sana na kutamani kumwanika mtoto wake kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo yuko nayo au ndoa ambayo yuko nayo, na sasa hivi ameamua kuvunja ukimya na kumwanika wazi mtoto wake huyo ambaye anaitwa Zuleha. Sasa hiyo ndo story ambayo Zuleha. Hiyo ndo story ambayo ina trendi sana kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, na kila mtu kama ambavyo nimekwambia amekuwa na mtazamo wake kutokana na kile ambacho amekiandika Harmonize. Na moja kati ya watu ambao wameweza kuraise na kuandika neno kutokana na hiki ambacho amekiandika Harmonize ni mke wa star huyo anayefahamika kwa jina la Sara ambaye ni raia wa nchi ya Italia. Kwa upande wa Sara, yeye ameweza kupingana na kile ambacho amekifanya Harmonize na kusema kwamba si kweli kwamba huyo mtoto ni wa Harmonize na Harmonize hana uwezo wa kupata mtoto, ila ameamua kufanya adoption tu. Na Sara hajasema hivyo kwa maneno tu, ameambatanisha na vyeti vya hospitali ambavyo vinaonesha ni hakuna match yoyote ya DNA kati ya Harmonize na mtoto huyo baada ya kufanya majaribio kwa mara mbili. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Sara ameposti vyeti hivyo kutoka hospitali na kuandika ujumbe huu hapa ambao ameuandika kwa lugha ya Kiswahili ambao umewashangaza watu wengi sana na kushangaa how Sara amejua Kiswahili. Tunafahamu kwamba Sara Kiswahili ya kipandi, imekuwaje mpaka kaandika Kiswahili? Nani? Mungu wangu, watu kweli wamevurugwa. Mara mbili wamepima DNA ya mtoto, bado majibu ni negative, ila kwa kuwa umeshindwa kupata mtoto, umeamua kujipa mtoto asiye wako. Hongera kwa adoption, utakuwa na roho nzuri. Akaweka emoji vya kucheka. Hukujua jinsi ya kutunza mke sababu ya maovu yako, natumai utajua kutunza mtoto, ukome kuongopea mashabiki zako. Da! Umeona, huu ndio ujumbe ambao ameuandika Harmonize kupitia ameuandika Sara kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, by the way, akijibu kile ambacho Harmonize amekiandika kupitia kwenye page yake. Watu wanajiuliza ni kitu gani haswa ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa, lakini swali kubwa ambalo lipo ni kwamba nani ambaye amemwandikia Sara ujumbe huu? Hilo ndio swali ambalo watu wako nalo, ni ujumbe wa lugha ya Kiswahili. Nani ambaye amemwandikia Sara? Na tunafahamu kwamba Sara hajui kuongea Kiswahili na hajui kuandika Kiswahili. Imekuwaje leo Sara kaandika ujumbe huu kwa lugha ya Kiswahili? Sasa kama ulipitwa na ujumbe ambao ameandika Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na mtoto wake huyo ambaye anaitwa Zuleha, Harmonize aliposti picha 6 akiwa na mtoto wake huyo na kuandika ujumbe mrefu akimwomba radhi mtoto wake huyo kwa kumweka kwenye siri, yani kumweka kwenye mabano na kutomuonesha kwenye jamii kwa takribani mwaka mmoja na miezi 7 toka mtoto huyo azaliwe. So Harmonize mtoto wake ana mwaka mmoja na miezi 7, na leo hii ikiwa ni Desemba 3 mwaka 2020, Harmonize ameamua kumweka wazi. Harmonize aliandika ujumbe huu hapa: ukweli humweka yeyote huru, haijalishi ni kiasi gani au muda gani, ila naamini kusema hili litafanya moyo wangu uwe huru na nijione muungwana mbele ya Mungu pamoja na wewe unayesoma. Pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love Zoo. Akika emoji za kulia. Harmonize anaendelea kuandika, nianze kwa kusema I'm so sorry my princess. Akika emoji za kushukuru for not ever being proud of you for 1 year and 7 months. Akika emoji ya kulia. Harmonize akaendelea, hakuishia hapo. Nisamehe pia kwa kutokuwa na time hata ya kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo nayaheshimu sana. Tumepitia mengi na naamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa. Hili swala limenitesa kwa muda mrefu hadi ikafika pahala nikasema namwachia Mungu, maana wakati wake sahihi zaidi hatimaye hata umewadia. Nisamehe mwanangu kwa kutopata hata usiku moja wa kulala kifuani kwangu ukapata hata joto la baba yako. Akaweka emoji za kulia. Nisamehe kwa kukufanya ujisikie mpweke au kana kwamba umekuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya na kukufanya usijione special. Umeona? Harmonize kuishia hapo, akaendelea kwa kuandika, nisamehe kwa kutokukupa huu maarufu ambao nimeupata kwa baraka za Mungu tu na sio kwa ujanja wangu.
Kukufanya uishi kwa siri na kutofurahia nehema zangu. Huduma pekee nilizokuwa nazitoa na kila kitu tangu upo tumboni mwa mama yako mpaka unazaliwa hazitoshi na wala haziwezi jenga furaha pasi na uwepo wangu. Nitaiweka wapi sura yangu? Ukianza kujitambua na ukagundua kuwa baba yako hayupo proud na wewe kwa sababu hayupo katika mahusiano na mama yako mzazi, yupo na mahusiano na mwanamke mwingine na anakuficha kwa kuhofia kuyavunja mahusiano hayo ya muda mwingi. Moja, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Mbili, kitanda hakizai haramu. Tatu, anayenipenda kwa dhati nina imani atakubaliana na hali halisi. Sitoweza kukubali au kushuhudia damu yangu inateseka. You are my world. Na kuomba msamaha hadharani na kukuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani hukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya. Ni mpango wa Mungu. I love you my first love princess. Umenifanya nijione mtu mzima, nimejifunza na natarajia kujifunza mengi kupitia wewe. Official Zulekha, of course the username ya mtoto wake Harmonize. Niliisha sema privately na nasema tena hadharani, I'm sorry to you my wife Sarah. Nina imani utalipokea kibinadamu. Amen. Umeona? Huu ndio ujumbe ambao ameandika Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, akimwomba radhi mtoto wake ambaye anaitwa Zulekha, na kwa kusema kwamba amekuwa akimficha kwa muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku lazima aongee ukweli. Umeona, hawe ameshindwa kuficha huu ukweli ambao umemdumu moyoni mwake kwa muda mrefu sana. Sasa kwa kile ambacho amekiandika Sarah, anapingana na Harmonize. Sarah anasema kwamba sio kweli kwamba Harmonize mtoto ni wa kwake. Umeona, ni mtoto ambaye Harmonize hana uwezo wa kuzaa. Umeelewa? Hana uwezo wa kupata mtoto na ameamua tu kufanya hivyo. Umeona? Umeona, huo ndio ujumbe ambao ameandika Sarah kwamba Harmonize hana uwezo wa kupata mtoto na amefanya hivyo, amefanya adoption tu. Sio kweli kwamba Harmonize amepata mtoto na huyo msichana ambaye mpaka sasa yupo kwenye mabano, hajafahamika ni msichana yupi. Watu mbalimbali wamepita wamecomment kwenye page ya Sarah. Kirima Story amepita amecomment, Kumekucha. Juma Lokole ameandika kwamba mwandiko mwanaume huu, kwa herini, sitaki kujichosha mie. Umeona, lakini pia kuishia hapo, Juma Lokole akasema kwamba yafikisha milioni 5, msiache kusikiliza wimbo bora kufungia mwaka. So Juma Lokole anaamini kama vile hii ni kiki ya kuzima ngoma mpya ya Diamond Platnumz inaitwa Wa. Lakini pia Katibu wa Umbea akapita ka comment, kumbe Kiswahili fasaha unajua. Akeka na comment yake. Umeona? Huyu mwingine anaitwa Hayati akapita ka comment, huo ni ushamba. Sarah akapita kabisa. Umeona? Bongo Trending Habari akapita ka comment, Sarah umejua lini Kiswahili kizuri hivi? Mbona mnatuchanganya? Umeona? Lakini pia shabiki mwingine akapita ka comment, beautiful, na nikajua nimekosea account, kumbe yes ni yeye. Da, uchungu wa kutendwa hadi Kiswahili umekijua. Pole wanaume weusi ni nyani, hata uwafanye nini hawatulii mtini, lazima waruke ruke tu. Umeona, hizo ni kati ya comment ambazo watu wamepita wameziacha kwenye ukurasa huu wa kijamii wa ukurasa wa kijamii wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Sarah. Sijui comment yako kwako wewe ni ipi kutokana na kile ambacho amekiandika Sarah. Sarah ameonekana kuumia sana na kitu ambacho amefanya Harmonize, na of course haamini kabisa kwamba huyu mtoto ni wa Harmonize, na ameweka hadi vyeti kabisa kwamba huyu mtoto sio wa Harmonize, na Harmonize amefanya tu kufanya adoption kwa maana hana uwezo wa kuzaa. Sijui kwako wewe una comment gani kwa kile ambacho amekiandika Sarah? You can drop your comment hapa, lakini pia nikusihi tu kwamba usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba tunapewa nguvu za kutosha na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 16, simu mpya kabisa kutoka Tecno Mobile Tanzania. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, bye bye.